Kwa hiyo Matendo 1:8 anasema mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapoajilia juu yenu.
Therefore, from the book of Acts 1:8, it says, you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you.
Kwa hiyo unapopokea Roho Mtakatifu,
Therefore, when you receive the Holy Spirit,
atakuja na nguvu.
he will come with power.
Na anasema atakuja na nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, katika Uyahudi wote, Samaria na hata miisho ya nchi.
And he said, when power comes upon you, you shall be my witnesses from Jerusalem to Samaria to the ends of the world.
Na ukiangalia hiki kifungu,
And if you look carefully at this Bible verse, he said, you shall receive power
anasema mnapokea nguvu Roho Mtakatifu anapokuja juu yenu,
when the Holy Spirit comes upon you,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
and you shall be my witnesses.
Kwa unapopokea Roho Mtakatifu,
Therefore, when you receive the Holy Spirit, he comes with power
anakuja na nguvu kwa ajili ya kufanya kazi.
for work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mara nyingi wanasema haupokei Roho Mtakatifu ili ujisikie vizuri.
Most of the time I say you don't receive the Holy Spirit so that you may feel good.
Unapokea nguvu za Roho Mtakatifu ili ufanye kazi.
You receive the power of the Holy Spirit so that you may be able to work.